Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube account ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Tumekuwa tunazungumza kwa habari ya kukombolewa kutoka kwenye mlolongo wa damu, na tukaangalia mambo yanayopita na damu.
Sign of what?
Tukasema jambo la kwanza, damu yako ni utambulisho wako.
We said your blood is your identity.
Tukasema damu yako ndio uhai wako.
We said your blood is your life.
Tukasema damu yako ina miaka mingi kuliko umri ulionao,
We said your blood has lived longer than your age,
kwa tafsiri ya kwamba damu yako ina umri wa kizazi chenu kilipoanza.
meaning that your blood has the same age from when your generation started.
Tukasema damu inaweza kuwa juu ya mtu ikiwa ikimwagwa kwa makosa.
We said blood can be on top of a person if it's shed.
Haya yote niliyafafanua kimaandiko. Ukiingia YouTube tangu siku ya kwanza mpaka hii ya 7 utafuatilia mlolongo huu vizuri.
When you go to YouTube, you'll follow from day one to this day.
Tukasema pia damu ni alama ya agano.
We said also blood is a sign of a covenant.
Nikasema
And I said,
mazungumzo yote yasiyohusisha damu ni makubaliano.
any words that does not involve blood, those are just agreements.
Lakini chochote unachokifanya kikahusisha kumwaga damu,
But whatever you do that involve blood, it can be a blood of a cow, of a sheep,
ikawa ni damu ya ng'ombe, ya kondoo, ama hata damu ya mtu, chochote kinachohusisha damu tayari kinakuwa ni kitu cha kiagano.
or any human blood. Anything that involves blood, that becomes a covenant.
Tukasema jambo la tatu, damu ikimwagwa inasababisha zuio la kiroho.
We said number three, when blood is shed, it brings a stop order in the spiritual realm.
Daudi alimwaga damu nyingi, akakusanya vifaa kwa ajili ya kujenga hekalu.
David shed a lot of blood. He collected all the materials to build the temple for God.
Lakini Bwana akamwambia Daudi, wewe hautanijengea madhabahu kwa sababu mikono yako imejaa damu.
But the Lord told David, you will not build me a temple because your hands are full of blood.
Tukasema damu inaweza kupitisha
We said blood can allow things,
ama damu inaweza kurithisha.
or blood can inherit.
Kuna watu wengi ambao ni wahanga
There are people who are victims
wa vitu walivyovirisi kupitia mlolongo wa damu.
of the things that they have inherited through bloodline.
Na leo ndio siku ya mwisho ya kongamano hili.
And today is the last day of this crusade.
Alafu ukumbuke ya kwamba tumekuwa kwenye mfungo wa 7.
And remember, we have been fasting for 7 days.
Baada ya hapa utang'aa, my friend, katika jina la Yesu.
After here, you will face.
Tukaanza kuviangalia vitu vinavyopita kwa damu.
We saw things that can pass by blood. The way he was born.
Tukaangalia jambo la kwanza linalopita kwa damu,
We saw the first thing that can pass by blood,
uovu unaweza kurisishwa kwa njia ya damu.
iniquity. Iniquity can pass.
Kaini alimuua Abili, mtoto wake wa kwanza Lameki
Cain killed Abel. The first son, Lamech,
akaenda akaua watu.
also went and killed people.
Na Lameki anasema, kama baba yangu angelipwa mara 7,
And Lamech said, if my father was accused 7 times,
basi mimi ningelipwa mara 7 70.
then I would have been accused 70 times sevenfold.
Kuna watu mko hapa, ama mnanifuatilia online, ama unanifuatilia kwa njia ya redio.
There are people who are here, or maybe you're following, or you are following by radio.
Kwenye familia yenu watu wamekuwa wakiuana,
In your family, people have been killing each other, or maybe in witchcraft ways, or maybe others taken to prisons.
ama kishirikina, ama wengine hadi wamepelekwa gerezani. Ile damu iliyomwagika inarisishwa vizazi na vizazi.
That blood that was shed is inherited generation to generation.
Jambo la pili linalopita na damu,
Second thing that passed by blood, we said poverty.
tukasema umaskini. Kuna watu hamuhitaji tu kufanya kazi kwa bidii,
There are people that you just don't need to work with a lot of effort.
unahitaji deliverance kubwa.
You unahitaji kufunguliwa sana.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu umaskini uliobeba
Because the poverty that you carry is associated with blood.
umefungamanishwa na damu.
To hear.
Leo nadhani nizungumze kwa habari ya agano la damu ya Yesu ya milele
Today I want to speak about the blood of Jesus forever.
katika kutangua mlolongo wa damu ya vizazi. Mambo matatu ya haraka.
3. 1.
Kuzaliwa kwa Yesu ni zawadi ya vizazi.
The birth of Jesus is a gift for generations.
Soma kile kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7.
Read in Isaiah 9.
Kila mmoja aseme, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Birth of Jesus.
Tumepewa mtoto mwanamume. Haleluya! Kama kuna mtu anaweza kusema amina na aseme amina. Yesu hakuzaliwa kwa ajili ya mbinguni.
Jesus was not born for heaven.
Yesu alizaliwa kwa ajili yetu.
Jesus was born for us.
Hii ni zawadi ya kwanza tulioipewa wanadamu.
This is the first gift that we have given as human beings.
Anasema maana kwa ajili yetu, kwa ajili ya laana tulizozibeba, kwa ajili yetu, kwa ajili ya magonjwa tuliyoyarithi, kwa ajili yetu, kwa ajili ya utasa tuliobeba, kwa ajili yetu, kwa ajili ya umaskini tulionao, tumepewa mtoto mwanamume.
He says, for us, because of the region that we carry, because of the disease that we carry, because of us, because of the barrenness that we carry, because of us, because of the poverty that we have, we have been given a male son.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Given a male son.
Kwa ajili yetu mtoto alizaliwa.
For unto us a child was given.
Tafuta watu watano waambie, kwa ajili yetu mtoto alizaliwa.
Find three people, tell them, for unto us a child was born.
Kulikuwa hakuna namna ya kukombolewa.
There was no any way for you to be delivered.
Kulikuwa hakuna namna ya kushinda.
There is no way for you to overcome.
Na yeye anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
But it says, for unto us a child was given.
Sio kwa ajili ya shetani, sio kwa ajili ya mbinguni.
Not for Satan, not for heaven.
Mbinguni kulikuwa na amani, kulikuwa hamna shida.
In heaven there's peace. There was no problem.
Lakini kwa ajili yetu sisi ambao tumerithi umaskini, kwa ajili yetu sisi ambao tumebeba laana, tumepewa zawadi, zawadi ya vizazi.
But because of us, us that have inherited poverty, for us, that we carry curses, we have been given a gift, a gift for generations.
Nataka ujue ya kwamba kesi ulionayo sio kubwa, kesi ya familia yenu sio kubwa, maana kuna zawadi tulipewa, maana kuna zawadi tulipewa.
I want you to know, your case is not big. The case of your family is not big. Because there is a gift that has been given. Because there is a gift that has been given.
Nasema kuna zawadi tulipewa.
A gift that has been given.
Sema amina wewe.
Say amen.
Kwa ajili ya hiyo mambo unayopitia kwenye familia, hiyo bloodline ya kwenu isiyofaa, hiyo hali ya kwenu isiyobadilika, natangaza kwa ajili yetu.
Because of that, what you pass through in your family. Kwa sababu ya huo mlolongo wa damu kwenye familia yako. That I announce for us, he was not meant for the hell.
Hakuzaliwa kwa ajili ya kuzimu, hakuzaliwa kwa ajili ya mbinguni, alizaliwa kwa ajili yetu.
He was not born for heaven. He was born for us.
Sema kwa ajili yetu.
Hey, for us.
Tumepewa, hajaachwa mbinguni, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu wa milele, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
We were given. We were given a male child. And the government shall be on his shoulder. And his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Jambo la kwanza, shika zawadi pekee Mungu aliwapa wanadamu
The first thing you must know, the only gift that God gave human beings is the birth of Jesus.
ni kuzaliwa kwa Yesu. Jambo la pili, shika kuzaliwa kwa Yesu si tu kwamba ni zawadi ya vizazi,
Number two, the birth of Jesus not just is a gift for generations.
ni alama ya vizazi. Kalenda za dunia zilibadilika Yesu alipozaliwa.
The calendars of the world changed when Jesus was born.
Haleluya. Uwe umeokoka hujaokoka, lazima useme kabla ya Kristo na baada ya Kristo.
If you are born again or not born again, you must say Christian or Muslim.
Unaandika thesis, unaandika uprofesa, lazima utasema kabla na baada ya Kristo.
Whether you're professor or not, you will say before and after.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Siku Yesu amezaliwa, tangu hapo kalenda za dunia zikabadilika.
When Jesus was born, all the calendars after that changed.
Unasikia wanasema miaka 2000 kabla ya Kristo.
They say 2,000 years before Christ.
Hata uwe shehe, hiyo lazima useme.
Even if you are, what does it mean?
Uwe profesa, hiyo lazima useme. Maana yake ni nini? Kuzaliwa kwa Yesu kumeweka alama ya vizazi.
The birth of Jesus has brought a sign for generations.
Alicheza na kalenda ya dunia.
Even the calendars of the world.
Uwe msomi utakiri tu.
Even if you're academician, you say.
Uwe Freemason utasema tu.
If you're a Freemason, you just say it.
Uwe shetani utasema tu kwamba hii ni kabla ya Yesu na hii ni baada ya Yesu.
If you're Satan, you say it. This is before Christ and after Christ.
Ukikaa katikati ya mataifa huwezi kukataa hiyo.
When you sit among nations, you cannot refuse this.
Unaweka dini yako pembeni.
You put your religion behind.
Wamekuandalia pepa, utaeleza tu, utasema hii ni kabla ya Kristo, hii ni baada ya Kristo.
You just say this is before or after Christ.
Maana yake nini? Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kumeleta alama ya vizazi.
Meaning that the birth of Jesus Christ has brought a sign.
Jambo la tatu na mwisho, kuendea msalaba Yesu
Number three, to go to the cross for Jesus is that
ni ushindi wa vizazi na vizazi. Yesu kuamua kuendea msalaba,
for Jesus to allow himself to go for the cross.
huu unaitwa ushindi.
This is a victory.
Wakati kuzaliwa kwake ni zawadi ya vizazi na ni alama ya vizazi, lakini top 10 ni hii: kukubali kuendea msalaba, kukubali kwenda kufa msalabani.
While his birth was a gift for generations and is a mark for generations, but hii ndo kumi bora, to accept to go for the cross, to accept to die on the cross.
Oh my God, hii nayo isema hii imeachia ushindi wa vizazi.
This has released generations.
Nipo hapa kukuambia ya kwamba hiyo inayotesa familia yako, Yesu alishamaliza msalabani.
I'm here to tell you that whatever that is disturbing your family, God will finish it on the cross.
Hiyo iliyoshika familia yako, hiyo laana, hayo magonjwa, hiyo shida unayopitia, Yesu alishamaliza kwenye msalaba.
What has tied your family, that curse, those diseases, that problem that you have, Jesus has finished it on the cross. Life.
Hakuna familia ambayo shetani ana uhalali nayo.
There is no any family that Satan has power over.
Hakuna familia ambayo shetani ana haki.
There is no family that Satan has haki over you.
Kwa nini kifo cha Yesu msalabani?
Because the death of Jesus Christ on the cross, you say, how can we move away from here?
Najua umebeba unasema tutatokaje? Haya kwetu ni magumu.
These are difficult to us.
Umeyasema mazito, siwezi kubeba.
You have said these are very heavy. I cannot carry.
Ninakwambia ya kwamba Yesu Kristo ameleta ushindi wa vizazi.
I tell you, Jesus Christ has brought victory for generations.
Na ndio maana maandiko yanasema kwa kitabu cha Ufunuo sura ya 12:11, nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
That's why the scripture says in Revelation 12:11, and they overcome by the power of the Lamb and by the word of their testimony.
Unamuona Goliati gani mbele yako?
Which Goliath do you see in front of you?
Je, ni roho ya zinaa inayowatesa? Unamuona Goliati gani mbele yako?
Which Goliath do you see in front of you?
Leo ngoja nikulete kwenye siri ya agano.
He has related.
Nikwambie siri moja.
I tell you one secret.
Shetani anajenga miaka 80.
Satan will build 80 years, but will destroy in 1 minute.
Sisi tunavunja kwa sekunde moja. We break it by 1 minute. And that's the power of a cross now.
Na hiyo ndio nguvu ya msalaba sasa.
Shetani alikamata vizazi tangu Adamu.
When Satan tied generation from Adam, Jesus, just for 2 seconds, said it is finished.
Yesu kwa sekunde chache msalabani akasema imekwisha. Wote wamekuwa wa kwangu.
They are all mine.
Wote wamekuwa wa kwangu.
They are all mine.
Aliyeokoka na aseme amina inayoeleweka.
Who is born again, say amen.
Acha wasiwasi.
Stop being in doubt.
Hiyo kesi tunaimaliza hapa kiwepesi mno.
That case is finished today very easily.
I'm telling you, watoto wako wataolewa, wataoa.
Nakwambia, your children will be married and married.
Familia yako itafika mahali Mungu anataka.
Your family will go where God wants you to go.
Unapotoka hapa kuna kazi itafunguka mbele yako.
When you come out of here, jobs will open for you.
Unapotoka hapa kuna muujiza utakuwa nao.
When you come out of here, miracles will happen.
Watajiuliza imewezekanaje?
They will ask themselves how.
Lakini umekutana na injili ya msalaba inayookoa wanadamu, inayobadilisha vizazi, inayobadilisha hatima, inayobadilisha ukoo.
But you have met with the gospel of the cross that saved, that changed generations, that changed destiny, that changed generations.
Yesu anajilia familia za watu.
Jesus is living.
Na leo tunamaliza hapa kiwepesi mno.
And today we finish very easily.
Nitaruhusu ukombozi kwa damu.
I will allow deliverance by blood.
Nakwambia lile jitu lililoshika ukoo wa kwenu, ile madhabahu iliyowazuia itakuachia uende.
I tell you, the thing that has tied your family, that altar that has been hindering you, it will release you to go to your destiny, to go to your generation, to go where God wants you to go.
Uende kwenye hatima yako, uende kwenye uzao wako, uende mahali Bwana ametaka. Watoto wako wataenda, biashara yako itaenda, uzao wako utaenda.
Your children will go. Your business will go. Your generation will go.
Shout hallelujah!
Amen.
Acha machozi.
Stop crying.
Yesu ameshamaliza juu ya watoto wako, juu ya uzao wako, juu ya familia yako, juu ya chochote ulicho nacho.
Jesus has finished it all. To your children, to your generation, to your family, to whatever that you have.
Wala usikae hapo ukasema evangelist, kesi yangu inahitaji uniwekee mikono.
You shouldn't sit here. That how you pray for us today.
Maana mambo tuliyoyapitia ya ukoo wetu inabidi uwe na new version ya maombi.
Because the thing that will pass in our genealogy, you need to have new version.
Nimekwambia leo ni blood versus blood, ni damu kwa damu, damu kwa damu.
I tell you, Leo, blood kwa damu, blood versus blood. 60 years.
Najua damu yako inaweza kuwa ina miaka zaidi ya 100.
I know your blood can have more than 100 years.
Kumbuka nimekwambia shetani alikamata wanadamu tangu Adamu.
I told you, remember?
Satan took men since Adam.
Lakini kwa sekunde moja pale msalabani, Yesu akawafanya wote kuwa wa kwake.
But in 1 second at the cross, Jesus made them, all of them his.
Unajua moja ya kitu watu wengi hawataki kuamini, hata walokole hawataki kujua, ni kujua ya kwamba hata wenye dhambi Yesu amewafia.
You know something that you do not know? Even the saved one do not want to know. Even those who have sinned, God died for them.
Yaani leo nitakuonyesha kiroho hakuna mwanadamu hata mmoja anayedaiwa.
Spiritually, there is no any human being who is owed.
Yesu alishalipa yote.
Jesus paid all.
Jesus paid all, all to him I owe. And I know,
And I know, yes I know, Jesus Christ can set a violent sinner free.
yes I know, Jesus Christ. And I know,
And I know, yes I know, Jesus blood can set a violent sinner free.
yes I know. Nasikia nguvu za Roho Mtakatifu hapa. And I know,
And I know, yes I know, Jesus Christ can set a violent sinner free.
yes I know, Jesus Christ, Mimi sijui kuna familia gani ina machozi hapa.
I don't know which family has cries.
Mimi sijui kuna familia gani ina maswali.
I don't know which family has questions.
Mimi sijui kuna nani hapa ambaye wamekwama vizazi wote, wamekaa hapa wana maswali.
I don't know who has been blocked generation to generation. They are here and they have questions.
Yesu Kristo ni zawadi uliopewa.
Jesus Christ is a gift that have been given to you.
Yesu Kristo ni alama ya kizazi ulichopewa.
Jesus Christ is a mark of generation that you carry.
Yesu Kristo ni ushindi wa unayoyapitia.
Jesus Christ is a victory.
Kifo chake msalabani kimekomesha utasa.
His death on the cross has overcome barrenness.
Kifo chake msalabani kimekomesha umaskini.
His death on the cross has overcome poverty.
Kifo chake msalabani kimekomesha laana.
His death on the cross has overcome curses.
Ililazimika afanywe laana ili wewe mbali na hiyo laana.
He was supposed to be made a curse for you to be away from that curse.
Ililazimika azaliwe maskini.
He was supposed to be born a poor.
Maandiko yanasema yeye asiye maskini akawa maskini ili kwa umaskini wake, huo mlolongo wa umaskini unaofuatilia familia yenu ukatwe uondoke.
Scripture say that he is not poor. He was made a poor for his poverty. That bloodline of poverty that follow your life be separated and move away from you.
Yes, I know Jesus' blood can set a vile sinner free.
A violent sinner free.
That's I know. And I know that I know. Hakuna shida Yesu kwa damu yake ambayo itang'ang'ania.
There's no problem that will last by the blood of Jesus.
And I know, yes I know, Jesus blood can set a violent sinner free.
Yes, I know. Jesus' blood, Jesus' blood, divine sinner free. Kwa nini damu ya Yesu ina uhalali wa kutangua?
Be sure. Why does the blood of Jesus has this authority?
Namba moja, hii ni damu safi.
One, it is the clean blood.
What makes the blood of Jesus have authority over your generation?
Kitu gani kinafanya damu ya Yesu iwe na nguvu juu ya generation yako?
It's a pure blood.
Ni damu safi.
Kwa mujibu wa Biblia, kuna watu watatu ambao wazaliwi kwa damu ya kibinadamu.
There are three people.
Moja, Adamu.
One, Adam, who gave birth to Adam.
Nani amemzaa Adamu? Ameumbwa kwa sura
He was created by the first.
na kwa mfano wa Mungu. Akachukua udongo akaufinyanga finyanga na akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano.
He took just sand and he said, let us make a man by our image.
Adam was not a bloodline, he was a source of bloodline. So biblically speaking, the only bloodline he carried is it was a God image.
So kibibilia, damu aliyoibeba ilikuwa ni damu ya image ya Mungu.
This is Cain. This is Adam.
This is huyu ni Adam.
Alipokosea Adam, watoto, manake Mungu akaji withdraw kwenye bloodline.
When he went wrong, the children,
Watoto waliokuwa wanawazaa wakaanza kubeba tatizo, ndio likaja dunia nzima.
his children, they started carrying problems.
Ili Mungu aokoe, unajua alifanyeje?
Let me give you a secret.
Alipofika kwa Nuhu alifanyeje? Akafuta vizazi.
He deleted all the generations.
Ngoja nikushtue leo.
Let me surprise you.
Akafuta, akaua wanadamu wote.
He killed.
Anajaribu kurudisha purity ya Adamu, and it is failed.
He's trying to.
Adam with no bloodline.
Adam hakuwa na mlolongo wote wa damu.
He was a source of all bloodline. In fact, he's a source of all human being on earth.
Alikuwa ndio chanzo cha damu yote. Alikuwa ndio chanzo cha wanadamu wote.
Now, he make a mistake.
Sasa akakosea.
Akakaribikana na Mungu. Kizazi kinachokuja kutokea kinakuwa ni kizazi kiovu.
The generation after, it was an evil generation.
Kwa mara ya kwanza, hii dunia unaoiona hii, hadi hapa ulipokanyaga, kuna siku Mungu alipitisha maji, watu waliokuwa wamekaa hapa walikufa.
First time, the earth that you see, even here,
Mungu anatafuta nini?
God is searching For a pure generation.
Kizazi kipya, Pure, with no any iniquity inside of it.
Bila uovu wowote.
Now, angalia huyu Adamu kwa anguko lake, vizazi anayovizaa vinakuwa ni vizazi viovu.
Now, this Adam, with his fall, the generation that is after him were evil generations.
Mungu anajiuliza, narudisheje mbegu yangu?
And God is asking himself, how can I return my seed?
Anaangalia katikati ya wanadamu, nani ananicha?
He searches among people. Who is?
Anampata jamaa anaitwa nani?
He goes to Noah.
Nuhu. Nuhu.
Noah.
Nuhu anapata kibali machoni pa Mungu.
Then Noah gets favor on the face of God.
Anaanza kutangaza dunia itafutwa,
He says the world will be wiped out.
wanadamu wote wataondolewa,
All human beings will be wiped out.
jamani tubuni.
Repent.
Wanamcheka Nuhu. Nuhu akatengeneza safina, wakaingia.
Noah made, they went in.
Ndugu zangu, yale mafuriko hayakutokea tu Israeli.
Those floods did not just happen in Israel.
Mungu akafungua madirisha
God opened the windows and the doors of heaven.
na milango ya mbinguni, dunia nzima, wanadamu wote wakafutwa na gharika ile.
The whole world, all human beings were wiped out.
Nuhu akatoka akaanza kizazi.
Noah came out and started
Kumbuka ni damu bado ya Adamu, with a problem inside.
still the blood of Adam. Pamoja na tatizo ndani yake.
Mungu anakuja anamleta Yesu.
He brought Jesus.
Jesus Christ was not a seed of man. Anakuja Yesu, genealogy yake inasema wa Adamu wa Mungu.
He came Jesus. His genealogy say of Adam, of God.
Si kitabu cha Luka tulisoma jana, wanaanza kumtrace genealogy ya Yesu, wanasema wa Adamu wa Mungu.
See in Luke. They said of Adam and God.
Kama ilivyokuwa wa Adamu, Adamu wa Mungu, Yesu naye anakuwa wa Adamu, alafu inamalizia wa nani?
Like it was to Adam of God.
Wa Mungu.
It was God.
So Jesus Christ was not a bloodline of any man.
Yesu Kristo hakuwa mlolongo wa damu yoyote ya binadamu.
His blood was pure for deliverance.
Damu yake ilikuwa ni safi kwa ajili ya ukombozi.
Do you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
It was not end there.
Haikuishia hapo.
He bring a new generation now.
Akaleta uzao mwingine.
And these are born again people.
Hawa ndio waliookoka.
The moment you become born again, Biblia inasema waliozaliwa si kwa mapenzi ya watu, paruka shanda rabaka, bali kwa mapenzi ya Mungu.
Muda utakaookoka tu. The Bible says the one that are born not by the will of man, but by the will of God.
So yeyote anayekubali wokovu, the moment anauelewa na akaanza kusimama katika ulimwengu wa roho, anazaliwa kwa roho, anazaliwa kwa maji.
So whoever who has agreed to be born again, muda ule tu he understands and he starts standing in the spiritual realm. He is born of spirit. He is born of water.
Hiki ndicho Yesu alichomwambia Nicodemus, mtu asipozaliwa mara ya pili.
This is what Jesus told Nicodemus. When one is not born second time, that's why salvation is being born second time.
Na ndio maana wokovu ni kuzaliwa mara ya pili. Nimekuletea habari njema, hata na wewe utatengwa na bloodline, maana wokovu umeonyesha.
I bring you good news. Even you will be separated from bloodline because salvation has shown. When one is born again, have you not read?
Kwani hujasoma maandiko? Tazama, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
You see now what it is. When one is in Christ, he has become a new creature. All things are gone.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Scripturally speaking, the moment you give your life to Jesus Christ na ukaanza kuelewa ninachosema hapa ni nini, immediately in the spirit, laana ya umaskini sio sehemu yako.
Kimaandiko, muda tu unaompa Yesu maisha yako, and you understand what I say, haraka kabisa kiroho, the curse of poverty is not your portion.
Waliozaliwa kwa Mungu wanaushinda ulimwengu.
Those who are born of God, they overcome the world. Those are born of God, they overcome sin.
Waliozaliwa kwa Mungu wanashinda dhambi.
Those are born of God.
Waliozaliwa kwa Mungu. Na ndio ujumbe niliokuletea leo ya kwamba acha kujiona mlaaniwa katika jina la Yesu aliye.
Yesu anainuka. So this is the message I bring to you today. Stop seeing yourself as a cursed person.
And I know, yes I know. Na ndio maana maandiko yanafika mahali yanasema
So when the scripture says,
mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuurithi uzima wa milele.
when somebody is not born the second time, he cannot inherit the kingdom of God.
Wanamuuliza Yesu, tunazaliweje mara ya pili?
They asked Jesus, how can we be born the second time?
Anawaambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
He told them, if you are not born of water and spirit, that's why I emphasize, if you're here, you do not believe on deep water, you are losing something.
Na ndio maana nawasisitiza watu, kama uko hapa auamini ubatizo wa maji mengi, una kitu unapoteza. Biblia inasema kubali hivi leo, maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
The Bible says, accept today, because that's how we are supposed to do.
Listen, haimaanishi wewe sio Mkristo.
It doesn't mean you're not a Christian.
Wewe ni Mkristo lakini hujatimiza haki yote.
You are a Christian, but you have not accepted everything.
Now, scripturally and spiritually speaking, there are people they don't come from any genealogy.
Kimaandiko na kiroho, kuna watu hawatokei kwenye ukoo wote.
Now, utaniuliza mbona sasa mimi nilikuwa naona kama nimetokea huko? Ni kwa sababu hukuwa na maarifa. Ukiwa huna maarifa, you must pass it. Adam was not having any bloodline. He come from God.
Adam hakuwa na bloodline yoyote, Yesu pia.
Jesus come from God. When you give your life to Jesus Christ, you come from God.
Unapookoka unatokea kwa Mungu pia.
Baba,
Daddy,
ili ni kusanyiko lako
these are your people and these are your children.
na hawa ni watoto wako. Asante kwa nguvu
Thank you for the power of the cross.
ya msalaba. Kuna dada hapa
There's a sister here
anatakiwa avuke.
needs to move.
Kuna mama hapa na watoto wake wanatakiwa wafike
There's a woman here and his children. They need to go where they're supposed to go.
Thank you, Lord. Move, Holy Spirit.
Tembea Roho Mtakatifu.
Damu ya Yesu pita.
Damu ya Yesu move.
Damu ya Yesu paka kwenye kizazi chao,
Blood of Jesus move. Until to his generation.
paka kwenye ukoo wao.
Until to their generations.
Huyu dada ameombewa sana,
This sister has been prayed over, Lord.
leo namhamisha.
Today I shift her.
Maombi uliofunga yanakufungua. Hii ndo wakati wake. Thank you, Lord. Unanifuatilia kwenye online, dunia yoyote uliopo. It is your time, it is your time, it's your time, it's your time, it's your time. Receive it. It's your time, it's your time, it's your time, it's your time. Take it. It is your time, it is your time, it is your time. Historia inaandikwa kwenye huo ukoo leo kwamba Daudi anatokea. Damu ya Golgotha inafungua hii ndoa, hii ndoa iliyopigwa na mapepo, hii ndoa iliyoharibika, ndoa zao iliharibiwa, ndoa nyingi zimeharibika kwenye familia. Yesu anakomboa ndoa yako. Hallelujah. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah. Today in the house of the Lord. Kuna watu mwisho kule Mungu anarudisha amani ambayo hujawahi kuwa nayo tangu uzaliwe. There is something today in the house of the Lord. Akomias. There is something today in the house of the Lord. Rebo shaka yandararaba. Kila ulichosubiri muda mrefu, uzima uliosubiri muda mrefu, I see God is about to release in your life. I see healing of HIV, cancer. Okaraba shandarabaka. Kuna mtu uko hapa, Mungu anamkumbusha mtu juu ya maisha yako. God is reminding someone for your life. Wazo linaachiliwa kwenye akili yake sasa hivi. Shaka parakata. There is something today. Wewe ambaye umekosa kazi muda mrefu, umekuwa mtumwa unatumikia watu. Sikia neno la kinabii. God is visiting you right now. God is appearing in your life and changing your life completely. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah. Today in the house of the Lord. Abba, Abba. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. I see captives are released. Wafungwa wanaachiliwa, watumwa wanaachiliwa. There is something today in the house of the Lord. There is something today. Kuna mtu ambaye kwenye ulimwengu wa roho uliona watu wanakuvalisha miwani, wanakulazimisha kuvalisha miwani, walitaka wapofushe macho yako ya rohoni. God is removing that glasses right now. Anaondoa hiyo glass kwenye macho ili uweze kuona tena. Mashandorobosi karama nakai. Ni wewe wa kuabudiwa ni Mungu. Anatenga damu yake na uganga na uchawi, anauondoa kabisa kwenye damu. Wa kupewa sifa. You watch what is going on. This is the highest deliverance. Oh, ni wewe mwenye nguvu. Wewe ambaye ulipata ajali na mguu wako hadi kwenye nyonga una shida, ulivunjika miguu na hata hapa ndani unasikia maumivu. God is healing you right now. He is perfecting that healing right now. Ni wewe. Check your leg, you are free. That right leg.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 07647115.
44. Karibu katika huduma ya RGCM, maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go rush. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa,